Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo mbelo, wanamuita stylish mwenyewe, video vixen, msanii, modo, sijui nani na mengine mengi kadha kadha ambayo majina ambayo unaweza ukampatia mwanadada Hamisa, basi unaweza ukampatia. Leo hii bwana, mdada huyu kutokana na kwamba amekaa kimya kwa muda mrefu ameamua kushusha caption ambayo kwa kweli imewashangaza watu wengi sana. Kama tunavyofahamu kwamba siku za hivi nyuma kulikuwa na mjadala ambao unaendelea kutokana na neno ambalo Zari the Boss Lady aliweza kulisema, ijapokuwa Zari anakiri kwamba yeye akumtaja mtu, lakini Zari alipozungumza kwamba Mama Dangote au Mama Diamond atakuja arogwe kisa kumposti Tiffah, watu wengi wakasema kwamba ina maana Zari umefikia huko kwamba Mama Dangote, mama mkwe wako atakuja arogwe kisa kuposti picha za mtoto wako, atarogwa na nani sasa? Watu wengi wakapeleka kwamba hiyo kauli inawezekana mwanadada Zari alikuwa anamsema Hamisa Mobetto. So Hamisa alikaa kimya, alikaa kimya na kwa kweli leo ameweza kuonekana kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu yeye amekuwa tu ni mtu wa kimya. Watu wengi wanasema kwamba Hamisa bwana anaonekana kutukanwa sababu yeye ni mkimya, anasemwa maneno tofauti tofauti, lakini haongei sababu yeye ni mkimya. Sasa mdada huyu ameona hapana bwana, inawezekana sometime pia inafika sehemu na wakera mpaka mashabiki zangu, why nisiongee mimi? Lakini kitu kimoja ambacho tunatakiwa tujue kwamba sasa hivi watu wana akaunti fake nyingi sana.
Nyingi sana.
Labda kwa mfano kama labda tuchukue kama vile Zari. Zari unaweza kukuta official account yake labda ipo ya Zari the Boss Lady, lakini unamkuta ni mfano, lakini unakuta anamiliki account nyingine fake nyingi tu za watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine unakuta wale watu wanaenda kushambulia mtu kwenye account yake ya Instagram pale ambapo inaonekana amefanya mistake fulani.
Zuchu ndo
Kwa kama Zuchu si kwamba ana account fake, no, ila kuna account za mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia mishe zake na nini. So ukimsema vibaya Zuchu unashangaa hizo account zinakuja. Sasa kuna wengine sasa mastaa wengine kwenye hizo akaunti ambazo unadhania labda ni za mashabiki, kumbe anamiliki yeye Unaona, kumbe anamiliki yeye na anakuwa anafanya hivyo vitu kwamba anaenda kwenye akaunti za watu ambao wanakuta wanamsema vibaya na nini, anakuwa ni anawajibu kwa kuwasema vibaya vile vile.
jina kabisa mwenyewe.
So Hamisa Mobetto yeye baada ya kuendelea hilo swala, watu ni wengi sana ambao walikuwa wanapita kule kwenye akaunti ya Instagram ya Zari wanamtukana wale mashabiki wa Hamisa, kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote wanamtukana kwa sababu kwenye Mama Dangote, kwenye akaunti ya Mama Dangote ndo tukio ambapo lilifanyikia. Zari ndo alienda kucomment pale kwamba Mama Dangote utakuja urogwe, usione mposti posti sana mtoto huyu Tiffah. Unaona? So pale ndo tukio lilifanyikia. Kwa watu ni wengi sana ambao walijitokeza pale wakaanza kumtukana Zari, kumtukana nani, unajua zile na vitu kama hivyo. So Hamisa Mobetto amekuja leo akaweka hii caption kwenye akaunti yake ya Instagram na kwa kweli imeshangaza watu wengi sana. Yeye ameweka huu ujumbe ambao unasomeka kwamba haijalishi ni jinsi gani ambavyo maisha yatazidi kuwa magumu, lakini siwezi kutengeneza akaunti fake au page fake kuongea ubaya kwa mtu au kwa ajili ya kumtukana mtu, kwamba haijalishi maisha yatakuwa magumu kiasi gani, haijalishi kwamba siwezi kuzungumza vitu, siwezi kutengeneza page fake kumtukana mtu fulani,
Kwa ajili ya kumtukana hata kama atakuwa katika wakati mgumu gani, hata kama atakoswa hata hela, atafanyeje, yani yeye vyovyote atakavyopitia hali ngumu, hata kama ni ya kumtukana, watu wanamtukana, anapitia magumu kiasi gani, lakini yeye hawezi kujibizana na wale watu. Kwa hiyo ataendelea kuwa vile vile kama tunavyomjua Hamisa kwamba Hamisa waga hajibizani na mtu yeyote. Hamisa ni mpole. Umeona?
Kweli. Na Hamisa kusema hivi manake kwa haraka haraka ni kwamba ameweka wazi kwa sababu kuna watu ambao wanadhania kwamba labda zile akaunti ambazo wanakuwa wanaziona zinashambulia watu mitandaoni kuhusiana na Hamisa, wanajibizana kule kuhusiana na Hamisa, watu wanamtetea Hamisa. Watu wengine wanaweza wakadhani kwamba labda Hamisa anakuwa na create zile fake account.
Kuhakikisha kwamba anajibizana na watu, lakini kumbe wala. Ndio maana amesema kwamba hata kama maisha yawe magumu kivipi, siwezi kunanili. Lakini vile vile hata kama maisha yawe magumu kivipi, hiyo kauli yake anamaanisha kwamba hata kama watu wataendelea kumsema kivipi, unajua zile wataendelea kumtusi kivipi.
Oh, of course.
Lakini Hamisa mbona alikuwa anaonekana hana shobo na Zari? Alafu si unamuona hata kwenye akaunti ya mtoto aliweza kumposti Zari anaposema happy birthday Dylan.
Sure, aliweza alimposti. Unajua kwenye ile kauli ya kwake, hata kama na maisha yakiwa magumu kivipi, naanza kufikiria kumbe haya maneno yanamsababisha sometimes aishi na msongo wa mawazo. Anapitia wakati mgumu sana. Yaani hata kama anapitia wakati mgumu sana, lakini anasema siwezi kujibizana, siwezi kuandika kwa na create fake page nikaanza kujibizana na mtu kwamba au naanza kumtukana ukahisi labda ni mimi. Huenda hizo lawama zimemfikia. Ukiona mtu hadi kafikia point kuandika kitu kama hicho, maana yake kuna watu wamemfuata au mambo kwa hiyo asianza kututukana, anafuata hata DM, unaona. Kwa hiyo anabidi asaweke wazi kwamba hata kama utapitia wakati gani mgumu, hata kama atakuwa nitapitia, atapata magumu yaliyo yaaje, lakini sio kutengeneza fake page kuanza kumtukana mtu, kuanza kujibizana mtu shit mtandao inakuwa sio poa. Kwa hiyo bana, of course mtu lazima ajisikie vibaya, lazima aumie, kwa sababu kama kutukaniwa anafanyeje? Alikuwa akiposti watu wanaanza kumuuliza mbona fulani hajaposti, mbona nani wewe, afu wanamwambia wewe acha kujipendekeza, wewe hem simama kama wanawake wengine, ushaona hao watu kama vile hawako upande wako, na hem fanya mambo yako. Kwa hiyo kuna yale maneno mengine yanakuwa yanamuumiza, kuna mengine, kuna watu ambao wanampa moyo bana, wewe pambana tu, usikate tamaa, as long as una mtoto, ushapata mtoto, wewe pambana tu hivyo hivyo, usisikize maneno ya watu. Kidogo wanamtia moyo, lakini mtu mwingine anakuja anasema kwamba vipi usichukue maamuzi, wewe unaona wana kama vile wamekutenga, wamefanyeje? Lakini hamna hawajamtenga.
Wakati unajua yule mtoto ni wa Diamond.
Ni wa Diamond kabisa.
Kwa maana yake yeye pale alipo si kwamba anajipendekeza.
Ya, sio kama anajipendekeza.
Na wale watu ambao wanasema sijui chukua hatua, hao ndo wapumbavu wale ambao wanakuja kusema wewe chukua hatua, jitegemee sijui nini, watamlisha wao.
Wale wale. Huyo huyo tena akisema kwamba basi wakimjaza upepo naye akajaa, akaenda si mahakamani. Huenda ndo wale waliomjaza upepo kwamba nenda mahakamani kipindi kile, Diamond akasema alikuwa anatoa hela. Lakini mwanamke akawa anataka hela nyingi, unaona. Akabidi huenda kuna wale ambao walimshawishi nenda mahakamani, sheria kina mama.
Sasa sivyo anakuambia jitegemee, sijui nini, wanawake wengine mbona wanajitegemea, kila tarasha mbona mweza. Wewe.
Ukishajaribu kufanya kile kitu, wale wale wanaanza kukucheka.
Wanaanza kucheka.
Kusema, unaona sasa ulijifanya una kifua na ni mwanaume. Mwanaume achezwaji. Wale yani watu ni wanafiki sana. Wale unamchezea mwanaume, mtu ana nafasi, ana pesa.
Kwa Hamisa ni bora afanye analotaka yeye.
Fanye kile ambacho unachohisi kwamba hiki ni sahihi kwangu. Kwa siku yeye mwenyewe akiamua kumove on na maisha yake mengine, asisikilize maneno ya watu. Sometimes maneno ya watu yanaweza kuwa kweli yanaponya au yakaua. Umeona maneno ya watu bana, anaweza kaja mwingine anaweza kukushauri ushauri mzuri kabisa kwamba bana Hamisa fanya hiki na hiki na hiki na hiki, umeona. Mwingine akamwambia bana fuata hiki na hiki. Kwa hiyo mwenyewe ndio unajaji, mwisho wa siku mwenye maamuzi ya mwisho aga ni wewe mwenyewe. Usisikize wewe, usifikie kila kitu ukategemea mtu kwamba mimi siwezi kwenda bila kushauriwa, siwezi kufanya kitu bila kushauriwa.
Na anatetea tena ushauriwa na wana Insta.
Na alafu ushauriwa na wana Insta.
Wengine wanakuta anakushauri kumbe yeye yani mambo yake ndo ovyo kabisa.
Yuko kule ndani analima mtoka shambani, ameweza kula miogo yake na viazi vitatu, ameshushia na maharage na maji ndoo mbili ya jagi. Alafu anakuja anaanza kuambia bana, anachukua kabando, sasa hapo ngoja niingie Insta nione kuna nini. Alafu anakukuta wewe anaanza comment sasa. Na wewe ukisikiliza yule mtu hata humfahamu, mtu yuko mbali, yani mtu yuko mbali sana, yuko hata huko Silali. Alafu anza kwa wewe upo Dar, hapa anza kushauri sifanye hiki, fanye hiki. Alafu na ukapanic, ila kweli watu wameniambia hivi na hivi. Watu wamekwambia hivi na hivi, ni ndugu zako au ni watu wa karibu yako ambao unawafahamu. Kwa kidogo nitakuwa unapofanya maamuzi, tumia akili yako mwenyewe na busara. Maneno ya kuambiwa changanya na za kwako. Alafu changanua sasa pale. Kwa hapo hivi, je, nikifanya maamuzi itakuwa sahihi au sitakuwa sahihi?
Au sitakuwa sahihi. Au sio?
Kwa Hamisa ndo maana anaweza kusema kwamba hivi hata kama anapitia wakati, anapitia magumu gani, lakini yeye hawezi kufanya kuwa na fake page, aweza ya kwanza akafungua ukurasa mwingine, si akaanza kuwatukana, kujibizana na watu kwa ajili ya kumtukana mtu mtandaoni.
Yeye atakausha.
Atakausha.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.